Mechi za watani wa jadi Simba na Yanga, mtu inafikia anadiriki hata kusema anamtoa mke wake bondi, endapo kama yeye mshabiki wa Yanga anasema kwamba endapo wewe Simba ukinifunga basi mke wangu nitakuachia. Na wa Simba naye anasema hivyo hivyo. Je, upande huu unachukuliaje hili swala? Sasa ninaye hapa mwanamama, yeye kwa upande wake vipi? Anaweza kukubaliana na hiyo situation? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mary. Yeye kufungwa afungwe yeye, alafu mimi nimtoe bondi, anitoe bondi mimi kivipi? Ajitoe bondi mwenyewe.
Siwezi kukubaliana naye kwa sababu yeye mwenyewe ndo kakubali, ndo labda timu yake imefungwa, yeye mwenyewe achukuliwe.
Kwani wewe si unaipenda Simba?
Siwezi kuchukuliwa mimi. Naipenda ndio, lakini siwezi nikajitoa eti kwa sababu ya timu.
Akatoe. Yeye mwanaume atatoa nini?
Atajua mwenyewe atakachotoa, akatoa hela, akatoa nini, mimi hata sijui.
Ah, mwanaume atatoa nini? Maana anapompeleka kwa mwanaume mwingine.
Hata hela unaweza kutoa akakunini, labda akakusamehe, labda kama mmewekea na bondi hivyo, ukitoa hela anaweza akakusamehe.
Ah, kwa nini? Sema basi kama hivyo basi hautaki mimi nakuacha.
Aniache salama, kwani mwanaume yuko peke yake? Akiniacha nitaolewa na wengine.
Ah, ndio maana yake yupo mwingine.
Mwingine hayupo, ila yeye akiniacha mwingine atajitokeza.
Eh.
Sio tabia nzuri kumtoa mke wako kama una nini, kama unashabikia mpira shabikia mpira, lakini mambo ya mapenzi yabaki kwa mapenzi.